Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga wakati alipoungana na kaunti kamishena kuharibu pombe haramu iliyokamatwa sawa na vileo vingine haramu, meneja huyo wa NACADA ukanda wa kati ya nchi Amos Warui alisema utafiti umeonyesha kuwa viwango vya matumizi ya pombe katika eneo hilo vimepungua, lakini hali hiyo imetoa mwanya wa kuchipuka kwa vileo vingine haramu kama vile madawa ya kulevya. Warui alitoa wito kwa umma kuripoti visa vyovyote vya pombe ama madawa haramu na akawatahadharisha wazazi dhidi ya kuachilia watoto wao bila ulinzi ufaao wakati huu wa likizo ndefu.
Wakati huu watoto wako nyumbani, wamefunga shule na watakaa mwezi mwingine mmoja, si wanarudi mwisho wa hii mwezi inakuja Januari. Wazazi wana jukumu kubwa sana kuangalia watoto wetu.
Mbali na hayo, alitoa wito kwa serikali ijenge kituo cha kurekebisha tabia ili kusaidia waraibu wa madawa ya kulevya na matumizi ya pombe.
Na tungeomba pia part of that money watumie kufanya public rehabilitation center in Kirinyaga, ndio wale wananchi wetu ambao watoto wao wameathirika na madawa na ulevi wawe mahali wanaweza enda kupata huo matibabu.
Wakati wa shughuli hiyo, zaidi ya lita 1800 za pombe haramu na misokoto 241 ya bangi viliharibiwa. Kaunti Kamishna wa Kirinyaga Moses Ivuto alisema biashara hiyo huchangia visa vingine haramu miongoni mwa jamii.
Kwa sababu hiyo mapombe haramu hiyo ukikunywa na ukalie ngari, hakuna kufika nyumbani. Kwa hivyo ni msimu wa Krismasi na tutaki katika huu msimu wa Krismasi tuweze kupoteza maisha.
Aliongeza kuwa maafisa wa usalama katika sehemu hiyo wameazimia kukabiliana na bidhaa ghushi kama vile utengenezaji na unywaji wa pombe haramu, mihuri na vibandiko ghushi miongoni mwa biashara nyingine haramu.
Kubaliana kwamba mihadarati kama bangi ni chanzo cha utovu wa usalama na kuharibu watoto wetu. Tafadhalini, ukielewa kuna mtu ambaye ana hizo shughuli, hauhitaji kwenda kupambana naye, pengine kuhatarisha maisha yako. Tuma ujumbe kwa hiyo namba na utaona hatua inachukuliwa mara moja.
Kamanda wa polisi katika eneo hilo Alfred Okengo alisema maafisa wake watatekeleza wajibu wao bila mapendeleo, akiongeza kuwa watafanya msako kwa mabaa ambayo hayana leseni baada ya kukamilika kwa shughuli ya ukaguzi.
Na vile vile juzi tulianza kufanya inspection kwenye mabaa na hivi karibuni tutaanza kufanya msako ya wale ambao hawana licenses.
Shughuli kama hiyo iliendeshwa katika eneo la Majaoni na Kadongo, Kisauni, Mombasa.
Fanikiwa kufika hapa Kadongo na tukaweza kunasa liters karibu 1,000 za mnazi na liters 500 za kangara.
Helen Titus, Undugu TV.